Bana, tuko na Lucita, dada mwenye shughuli zake mjini. Tumekutana naye, tunatamani kuzungumza naye mawili matatu. Vipi Lucy?
Fresh.
Uko poa?
Nipo poa.
Nowadays ni kama umepotea mjini, sio kama zamani.
Wewe nimepotea umeniona wapi? Wewe umeniona hadi hapa kama nimepotea mjini.
Eh?
Sijapotea.
Watu wanasema ile mikiki yako ni kama umepunguza tayari.
Tayari nini? Kuna mtu ananisema, eh?
Okay.
Unataka niongeze nini?
Lucy, nilitaka nikuulize kwamba miongoni mwa vitu ambavyo havieleweki kwa upande wako ni huko mitandaoni, wewe haifahamikaji uko na mwanaume gani? Yaani mara wanasema yule tajiri wa furniture PM, mara kuna kwa msanii wa singeli mwingine, mara kuna DJ siku hizi tunasikia unatoka naye.
Eh, DJ gani?
Eh?
DJ gani?
Ni mtaji?
Kwa nini umtaje? DJ, mimi sina bwana DJ, sina bwana msanii, na bwana mafurniture basi.
Okay, PM. Mnaendeleaje?
Salama.
Mko poa?
Poa.
Kabisa. Mara mwisho kuonana PM ni lini?
Jana.
Jana mlikuwa wote.
Eh.
Wapi?
Kwetu.
Kwani wewe unaishi naye, mnaishi pamoja?
Kwa nini siishi naye wakati mtu wangu?
Eh?
Kwetu.
Kwenu kwa wazazi wako au kwenu vipi?
Kwetu tumepanga.
Amekupangia.
Eh.
Okay. Amani ipo lakini.
Kwa nini siwepo?
Kuna story nilisikia za kuwa PM na yeye kama ana sifa sifa za wanawake.
Hamna. Ana hizo sifa.
Lakini juzi tu nilikuwa na kwenye TikTok kuna bishana na mdada, sijui amekuchukulia bwana, sijui unamwambia.
Yaani hajanichukulia, zile ni shobo kwa watu wa kike. Unajua watu wa kike wanasubiri kuona mtu fulani anapata na mimi sibiri niende nikadieke.
Okay. Habari kubwa jana ilikuwa ni dada Tanzania Sweetheart Wema Sepetu kupata mtoto. Hii taarifa ulipokea wapi na ulipokeaje?
Nilikuwa nyumbani nimefurahia, nimependa, na wengine walokuwa wamekata tamaa kutopata watoto. Mwenyezi Mungu anajibu.
Wewe pia umekata tamaa?
Ha, nina kizazi lelele.
Umezaa eh?
Sijazaa kisi sijataka, nina kizazi lelele.
Wewe ulijuaje unacho?
Ha, sina matukio mpaka nikwambia. Unajua tu hivyo la kizazi lelele.
Waliokuwa wanamsema vibaya, wewe baada ya kusikia taarifa ulijisikia kuwaambia nini?
Amna, mimi sijajisikia chochote, lakini naona kama wanataka kuvuma mtandaoni, kutrend. Ila tu Mungu ndo kaamua apate sasa hivi.
Wanaosema hujatulia wewe unawaambia nini?
Ndio sijatulia, kwani unaona mimi natulia?
Sasa kwa nini hujatulia?
Si maamuzi ya. Nipo kwenye nini? Kwenye wanasema ya Kiingereza. Eh? Furushi H. Lazima changamke.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unajijua kabisa kwamba upo kwenye umri wa ukichaa.
Wakuaji eh. So ukisha ukuaji.
Kweli?
Eh.
Okay. Sasa hivi akitokea mwanaume ana milioni 5 anataka kuoe, unaweza kuolewa?
Kwa nini kubali wakati nimeolewa?
Wewe hujaolewa, si umesema unaishi tu na mwanaume.
Nimeolewa sasa CPM ndo naishi nayo. Nimeolewa mimi.
Okay. Kwa nini wewe kwenye kila shughuli lazima uwe?
Eh. Napenda shengesho.
Wewe ya kwako shengesha lini?
Tarehe 25 mwezi wa 7 nina shughuli pambe wazimu.
Itakuwa wapi?
Kigamboni
Ndio itakuwa ya nini?
nachezwa.
Kuchezwa ndio nini?
Kuchezwa watu waloenda ukoleni washajua.
Ndio wanakuja kucheza.
Eh.
Hivi wewe una rafiki ambaye hanywi pombe?
Sina.
Marafiki zako wote ni wanywaji.
Eh.
Wewe mwenyewe unakunywa.
So sana mamoja mamoja.
Lakini ukinywa ni nini unapenda sana kufanya?
Mapenzi.
Ndio unachopenda ukinywa.
Ndio, sema niulize jamani mapenzi.
Na huwa ukitamani hivyo unatamani na mtu yoyote.
Si mwanaume wangu, mimi na mwanaume.
Sasa ukienda kulewa ambapo yeye hayupo,
Si basi naweza kuzivumilia.
unaweza kuzivumilia. Okay? Ni aina gani ya wanaume sasa hivi ambao wewe hutaki kabisa shobo nao?
Wasiokuwa na sasampa.
Wewe unapenda wanaume wenye hela.
Eh.
Unapenda wanaume wenye hela.
Ndio.
Kabisa.
Eh.
Unaweza kuwa na urafiki na mwanaume ambaye sio mwanaume wako.
Eh, ndio ninao.
Na urafiki wenu huwa unahusiana na nini?
Hamna kuongea tu ushikaji, kupeana mishe.
Kuna taarifa za kuwa nyinyi ndo ambao mnaufanya upunga unaendelea.
Upunga ndo nini?
Yaani hujui upunga?
Sijui, niambie.
Hujui wao wanaoitwa mapunga ni kina nani?
Mapunga? Sijajua. Mapunga ndo kina nani?
Eh? Kama akina nani?
Ah, shaelewa. Kina nani nini? Ehe.
Wanasema kwamba nyinyi ndo ambao mnasababisha wale wanazidi kuwa wengi,
Watu wasababisha kivipi?
kwamba nyinyi ndo mnakuwa mnawakumbatia, mnawasupport.
Kwa nataka kumbatiwa na nani?
Kwani unahisi kile kitendo kizuri?
Mimi kwa upande wangu mimi naona sio kibaya.
Mbona ungetamani mtoto wako awe kama T?
T. T nani?
T, unamjua T?
Malizia.
Ndio hivyo hivyo, ungependa mtoto wako awe kama T?
Ah, nani? T.
Eh?
Jina mwisho nani?
Mjomba wako T.
Ah. Kwa nini sipende sasa?
Ungependa mtoto wako awe aje kuwa kama
Kwa vipi sasa? Kwa na biashara au kwa nani?
awe kama yeye tu, yani kivyo vyote, kimaisha yote.
Mimi nataka amna, mimi napenda tu katika, yani mimi sijui katika maisha yake yengine, lakini mimi napenda tu awe kama mfanyabiashara kama yeye.
Muonekano.
Sawa tu. Hamna shida.
Awe na muonekano kama
Wewe umemzungumzia rais huyo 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 eh. Lakini hayo na mafanikio, apate matunzo. Yaani mambo yale, yani sio nisemaje, yani ndio hivyo.
Kwa hiyo mtoto wako akiwa simulizi lakini akiwa na mafanikio fresh.
Jamani, simulizi ipi? Mimi sasa hivi mimi nazungumzia hivi, Mwenyezi Mungu amsaidie mtoto wangu awe na mafanikio, mafanikio, mafanikio. Hayo mambo mengine mtajaza nyinyi.
Lakini unakutana nao watu wa namna hii.
Kwa nini sikutane nao?
Ushawahi kudate na mtu wa hali?
Siwezi. Sijawahi.
Unaweza lakini.
Naweza. Kwa nini siwezi?
Unaweza kudate.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Hujawahi kudate naye?
Ya?
Hujawahi kudate?
Sijawahi kudate, lakini akitokea na date naye.
Okay. Umesema una shughuli yako tarehe 20 na ngapi?
Tarehe 25 mwezi wa 7.
Itakuwa shughuli inahusiana na?
Kuchezwa.
Ndio umesema kucheza.
Nachezwa.
Okay. Sawa, mimi nikushukuru.
Asante.
Haya.
Bye.